Sijui atakuwa ameenda wapi. Simu haipatikani. Nyumbani hayupo, atakuwa kaenda kuzurulia wapi? Hebu hata angenipa funguo mimi angenishangaa.
Mimi naishi hapa, sina mke na wala sijaoa. Mimi ni msela tu, nipo single. Simeelewa vizuri? Na wala sitegemei kuwa na mpenzi, na wala sitegemei kuwa na mchumba, na wala sitarajii mawazo, hata lengo hilo mimi sina.
Ina maana unataka kuniambia umri wote huo wewe huna mke wala mchumba?
Hii ni kweli, sina mke wala mchumba. Kiukweli unajua unaweza ukamchukua mtu lakini akawa hana malengo. Mimi namhitaji mtu mwenye malengo, na ndio maana wewe nimekuchukua kule nikakuleta hapa, ili mradi kama tutakaa tukiongea tukielewana tufanye maisha. Sijui umenielewa vizuri?
Basi sawa.
Kwa hiyo kuwa huru. Kwa hiyo mimi nilichokupendea wewe kwamba tukae, na najua wewe mwenyewe bado upo katika matatizo fulani, tuyapange basi yapangike, tujue ni jinsi gani ya kupanga maisha, au sio bwana? Kwa hiyo kipande ninategemea kipande chenyewe kina futi ngapi, lakini eka ni shilingi 15,000, lakini kuna kipande shilingi 10,000 hadi shilingi 5,000. Kwa hiyo nategemea wewe mwenyewe nguvu yako utakavyoweza kulima na nguvu yako ndivyo itakavyokuwa hivyo, na hela yako utalipwa hivyo hivyo. Kwa hiyo inategemea una nguvu ya kiasi gani na hilo shamba lina ukubwa gani.
Hivi subiri. Hivi mimi nileta hapa kwa ajili ya kununua kiwanja au ulikuwa na miadi naye huyu mdada toka huko ulipokutana naye ulikuwa unataka kununua kiwanja?
We, uishi hapo hapo.
Wewe si nimekuchukua kwa nikusaidie kibarua, si unataka kibarua cha kulima wewe au?
Mimi
Sasa kumbe nani? Naongea na ngedere hapa. Baby, vipi bwana? Nini?
Shenzi moja. Hivi unafikiri upumbavu uliokuwa unaongea hapa mimi nilikuwa siasikii? Endelea. Ulipoanza yamalizie. Huyu nani?
Mgeni.
dada samahani. Mimi huyu kaka nimekutana naye.
We, kwanza neno la kuniita dada, mimi naye tumeshia mama mimi.
Basi mwanamke mwenzangu samahani. Kwa hiyo
Wajua mimi hapa nashindwa kulima, nikamwambia kule vibarua vinapatikana.
Kelele, usinione nimenyamaza kimya nafurahia ujinga wako.
mimi na huyu kaka tumekutana huko. Nimekuta anapanga matofali kaniita dada vipi? Na mimi nina matatizo usinione hivi. Kaniambia matatizo yangu atanisaidia nijikoke hapa nilale siku mbili tatu nijue nafanya nini. Sasa nashangaa mnakuja anakuja hapa anaanza kuniambia masuala ya viwanja sijui nini wakati mimi hapa kijijini kwenyewe mimi mgeni.
Wewe vipi wewe? Wewe si umekuja kupata kazi ya kiwanja hapa?
Mimi
Wewe umepata kibarua cha kulima. Ndio maana yake wewe unataka kulima, wewe shida yako ilikuwa kupata kibarua cha kulima hapa.
nimepata kiwanja.
Wewe vipi? Mimi unanijua mimi wewe vipi wewe?
Dada, fanya uondoke.
Changanya mbariga. Lakini sasa aende wapi? Aende wapi wewe? Wewe Watakugombanisha watu bila sababu hapa.
Wewe rudi hapa.
Wewe vipi wewe?
Wewe niangalie mimi huku, yule nani? Yule nani?
Yule mpita njia.
Mpita njia. Wewe ndio unachukua.
Lakini binadamu anaenda sasa, uje ana matatizo yule.
Binadamu hiyo vipi? Afu wewe unakuaje?
Sasa unakuja bila taarifa, bila kunipigia simu, unakuja kuja tu.
Nije na taarifa hapa, nimekuwa kusema nakuja labda tuna miadi. Kwanza wewe mi mtu wako. Nije hapa kwa taarifa kitu gani? Au kwa vile ujinga unaofanya? Mimi ndo tena ndo naogopa ili nikija na taarifa uyajua yako ukayapeleke polini. Nishakukuta. Wewe mimi kinyanja unanichukuliaje?
Naenda kuchukulia poa.
Nakupenda. Yaani leo nimejiandaje kukupa raha zote mtoto wa Kimakonde.
We.
Nakuja na yakutao na bananga.
Kwa hiyo leo ndio cha kunigia burudani.
Ndio shaya bananga tena. Sasa na
Sasa basi tuingie ndani, tuingie ndani mama mtu basi jamani.
hebu niache basi. Wewe usiniharibie siku.
Tuingie ndani.
Yaani nimekuja hapa umeabananga na umeyakoroga, utaishia kula kwa macho.
Kite, kite, kite kama mimi nakula ganda. Kite. Kite ndicho nakula wenyewe.
Ama kweli mbuzi wa maskini hazai na akizaa dume. We mdada, subiri! We mdada, we mdada, we mdada!
Hii hali aliyokuwa nayo Kambi wewe unaionaje?
Naona tu kambi vile.
Mimi Bakidawa kila siku asubuhi mimi sina raha kabisa. Nakula, nalala, nalala, lakini wala sina raha.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua pombe anayokunywa Kambi si ya kawaida. Mara kwanza Kambi alivyokuwa anakunywa pombe, mimi nikanajua tu pombe itakuwa baadaye atakuja ataacha. Lakini kadri siku zinavyokwenda, Kambi ile pombe inakuwa kama imezidi, yani kupita kiwango. Kwa sababu akilala pombe, akiamka pombe. Umeona? Sasa mimi naona hii pombe anakunywa Kambi atakuwa kalogwa.
Ah, yaani una wasiwasi kwamba hii pombe ya malogo.
Itakuwa kuna mtu kamloga Kambi. Ili awe anakunywa, yani yeye awe mtu wa pombe tu. Asifanye jambo lolote.
Yaani kama malogo.
Ndio.
Sasa wewe unapofikiria kwamba kwa hili tatizo yani inaweza likagharimu kama shilingi ngapi yani katika kumtibia kwake?
Mume wangu, tusifikirie sana swala la pesa.
Ah, ndo nakuuliza ili niweze kujua, yani unalinganisha kwa jinsi ulivyolizungumzia swala lenyewe.
Pesa sio tatizo. Tatizo ni kwamba nini tujue tunamkomboa vipi Kambi kutokana na ile hali iliyokuwa nayo. Kwa sababu mume wangu, sisi tuna vitega uchumi vyetu ambao tunaweza tukapata pesa tukampeleka Kambi. So kwa hiyo swala la pesa hatuwezi kuzungumzia sisi. Pesa kiasi gani atazungumzia mwenyewe huyo fundi.
Nikwambie kitu mke wangu. Mimi habari ya kusema sijui kambi kalogwa sijui na nini, mimi hata hii akilini haingii. Kwa nini ujue? Hivi mtu amloge kambi kwa nini?
Baba Kidawa, unajua sisi tuna vitega uchumi vingi. Umeona? Kwa hiyo mtu anafanya vile makusudi, mradi tu kuweza kutukomoa. Umeona? Kwa sababu Kambi si ndio mtoto wa kiume na Kambi si ndio anaweza kuongoza familia. Sasa ndio maana wameona bora wamloge yeye Kambi.
Sasa nikuulize Johari, wewe mbona hujalogwa? Yaani wewe mtu amloge kambi tu wewe akuache. Anakuachaje?
Bakidawa, nimekwambia narudia tena, Kambi ni mtoto wa kiume. Umeona? Kwa hiyo wameona yule wakimloga yule ndio watakuwa wameharibu kila kitu. Unajua wanaume wenyewe mnaona mbali sana kuliko ni sisi wanawake.
Sasa mimi nikwambie jambo. Wewe kama una hela nyingi zimekushinda kutumia, nipe mie.
Hivi Bakidawa, unachokisema kinatoka kichwani kwako au unaongea tu? Kwa sababu gani nikwambie kitu mume wangu, unajua mimi sili wala silali kwa raha kuhusu mdogo wangu unajua. Sasa wewe hicho unachoniambia ni kama unazidi kunikoroga. Unafikiri mimi nitaenda kumshauri nani wakati wewe ndio mshauri wangu?
Ndio nasemaje, wewe kama unazo hela nyingi zinakushinda jinsi ya kutumia, hujui jinsi gani ufanye, hujui mradi gani ufanye, wewe nipe mimi. Tuna mashamba chungu mzima anatakiwa kulima kwa trekta, hela hatuna. Kumbe wewe hela umekaa nazo ndani.
Sasa Bakidawa unataka mimi nikamwambie nani? Kila ninachokushauri mimi kuhusu kakangu wewe unakuwa uko pembeni. Mimi unataka nikamwambie nani wakati wewe ndio mlezi wangu?
Mimi kwa hilo swala la waganga hilo peke yako. Mtu mwenyewe anatoka zake hapa mguu mosi mguu pili kwenda klabuni kwenda kulewa, alafu labda uwe pombe angekuwa analewa yuko ndani kalewea ndani mlewe, sema hapa kweli inawezekana jini katumwa aje kumlewesha. Mtu anatoka mwenyewe anakwenda klabuni kulewa kule na ana akili ya kukopa pombe.
Lakini yule kaa ukijua Bakidawa kwamba nini anazidi kuharibikiwa, wala mimi nitakuwa siku pamoja na wewe. Umeona?
Ah, kwa swala hilo mimi hata mimi pia nakubali kutoka kwa pamoja na wewe. Nikubali kabisa.
Kwa hiyo unakubali Kambi azidi kuharibika, si ndio?
Kishaharibika sasa, ilikuwa kishaharibika. Na ukitaka kujua yule yani hana tatizo la kulogwa. Mvizie hana, mvizie hajalewa, ndio utajua yule akili anayo. Isipokuwa pombe tu imemtawala basi.
Sema Bakidawa, mimi bwana napenda kukuelewa. Yaani kila kitu kila
Tena mimi nikwambie kitu basi. Yule ndugu yako angepata mume akamuoa ingekuwa sawa sana, angekawa kanga michuzi nyumbani kwa mume. Angeolewa angekuwa mtu wa kike. Akawa anakaanga na yeye michuzi kama wewe unavyokaanga kanga michuzi.
Sema bwana nimekutana na wewe. Haya.
Huko nimekutana na baba. Mimi yangu nimetoka nyumbani nimekutana na Kangi. Nimekuja kumsalimia Kangi. Nimekutana na baba. Baba hakutaka hata kunisikiza salamu yangu. Akaanza kunifukuza, "Oh, rudi kwa upotoka si." Nikasema basi baba, naomba nimsubiri hata mama nini aje niongee naye. Hamna, si unajua alikatalia. Yaani nimefanya kazi kubwa mpaka kuja kumuomba kuniruhusu kukaa. Haya, kapo msubiri wewe mama yako. Hakuniruhusu hata kuingia ndani. Ushaona? Na hapo nimetoka pale kuja kutafuta wewe huko njiani, nimetoka nimekutana na majanga. Majanga mengine tofauti na pale nyumbani. Yaani mimi ninavyoona hapa, bora nimekuona. Nilikuwa getoni zangu mjini.
Sikiliza mwanangu, umenielewa? Wewe usiondoke, unaomba unisubiri. Kwa sababu mwanangu, unavyoniona hapa nina mtihani sio wa kawaida. Napita tu hapa lakini akili sio yangu. Yaani ambayo yamenifika hapa. Natembea vile kama vile akili sina. Kwa hiyo nakuomba mwanangu, unisubiri mimi niende huku nirudi. Unisubiri tuwe pamoja ili mradi angalau nipate ile pumzi kuwa ukiwa na mwenzako na mwenzako. Ehe. Kwa hiyo nakuomba mwanangu unisikilize kama vile mzazi wako uliomwacha wapi? Nyumbani. Naomba mama. Umenielewa vizuri?
Baba hata unifukuza tena?
Hapana, hawezi kufukuza. Mimi si narudi, naenda hapo tu mara moja. Narudi. Umenielewa?
Basi sawa.
Haya, nashukuru. Sawa, wewe inabidi uende nyumbani. Mimi ninafika hapo kidogo afu narudi sasa hivi. Sawa?
Basi sawa.
Haya mwanangu. Haya, kapumzike.
Sinema yetu mzuri leo inaitwa Village, yani kijiji. Starling wa sinema yetu ni Msisi wa Msisili. Tuliwahi kumuona katika Odama, akaja akafanya vizuri kwenye Msiuka. Nitumie muda huu mfupi kuwapa historia ya Msisi wa Msisili. Ni mtu mmoja mtanashati na mkalimu, ni mtu wa watu. Leo katika sinema yetu tumebahatika sana. Starling Msisili kubwa na maadui Korongo.
Sikiliza bwana, mpaka polipofika panatosha. Huyo mtu uliomtaja mimi sielewani naye kabisa. Tena sitaki umtaje hapa mara mbili mbili mbele yangu, sitaki. Sema shida zako, na kama huna shida zilizokuleta hapa ondoka.
Lakini mzee Msisili, nahitaji nijue hasa wewe na mzee Korongo tatizo lenu kubwa katika hichi kijiji ni nini? Maana wote ni wakongwe.
Siri yangu siwezi kukwambia wewe, ila sema shida yako tu, hiyo haikuhusu. Na kama huna shida na kuomba toka. Ni maneno gani bwana? Tu gani unakuja kunitajia hapa? Wa nini kwanza? Mimi nina hela nyingi sana ndani. Kama ungekuja na sera zako hizo za mwanzo hizo, ungezoa hela hapa. Unakuja kunitajia adui yangu hapa. Wa nini kunitaja?
Achana na hayo mzee Msisili. Mimi ndugu yako bwana, nimekuja hapa kama unavyoelewa maisha ni magumu. Nimehangaika we, nimezurura mpaka sasa hivi hali mbaya, hali mbaya kweli kweli. Ndugu yangu, naomba unisaidie kama una chochote. Msisili, naomba unisaidie Msisili ndugu yangu, angalau unipate hata hela ya kula leo tu.
Hivi ndio maana unakuja huko na maneno mazuri, unanipaka rangi, unanipaka poda, unanipiga sera mzuri, kumbe shida yako kukopa hela kwangu, si ndio? Nakuuliza Nyanje, sina hela.
Na mimi siku zote sifa zangu kama nikikopa mimi Msisili narudisha. Mimi siku zote naogopa deni. Na unaporudisha leo, kesho unapewa tena. Yaani kama umeweka. Watu wengi sana hawajui kwamba dawa deni ni kulipa. Dawa la deni sio kurudi, sio kubadilisha njia. Dawa deni ni kulipa.
Sina hela.
Msisili we mtu. Na hata kama leo Msisili unagombea uwenyekiti wa kijiji au wa kitongoji, Msisili mimi ni mtu mmoja ambaye nitakufanyia mpango na mimi nitakupigia debe na ungejizolea kura za bure.
Toka zako we muongo mkubwa, mnafiki we. We fitina tu, we mpaka poda tu. Unaleta maneno gani hapa? Maneno ya ajabu ajabu ya nini? Nilishakwambia sina hela hata senti 5.
Korongo mshenzi, hakuna mtu mshenzi na mwenye roho Ngumu. Mwenye ngumu kama jiwe kama korongo. Korongo ana roho ngumu. Korongo kuninyima mimi hata shilingi 100.
Kama una fedha ondoka. Toka.
Lakini kiukweli mzee Msisili, tukiongelewa wazee kwenye hiki kijiji, wewe ni mzee mmoja ambayo hata kama unagombea uwenyekiti wa kitongoji, mimi nitakuwa mpambe wako.
Toka.
Alafu mzee Msisili utatoa kula za ndio.
Toka zako muongo mkubwa, ondoka. Naomba ondoka. Nyangi ondoka. Ondoka. Toka bwana. Wewe. Toka bwana.
Lakini mzee
Lakini nini bwana? Toka. Toka. Kwenda. Suruali kaka nywele mumo. Babu wewe. Leta chombo hapo. Kumbe muongo mkubwa. Toka, kwenda bwana kwenda. Sasa ni mwenye mguu mmoja.
Shemeji, tangu juzi umekuja wewe unalia. Unalia tunakuuliza tatizo nini unataka kusema? Labda kule ndani kule sababu ya mke wangu Masika unashindwa kuongea. Lakini pia pengine labda tabia hii mwanangu labda unashindwa kusema. Sasa nimekuleta huku. Hebu niambie tatizo nini shemeji? Mpaka kinakuuliza unataka kunyamaza.
Yaani shemeji, mimi naumia sana sana, lakini sisemi kulia nifanyeje?
Sawa unaumia unajua. Lakini sasa useme basi kitu ambacho kimechokuuliza ili mimi naye nikusaidie kama tatizo lile la kusaidiwa. Sasa ukiwa unalia tu hivyo hapo usemi mpaka mwisho lini au mpaka lini itakuwa habari hizo?
Shemeji, yaani shemeji, kibaya zaidi, pacha wako ndo anayemloga mwanangu Biliji. Mzee Korongo kamloga Biliji,
Sasa ukisema pacha yako kamloga mwanao, kwani pacha yule Biliji si mtoto wake?
mwanaye kabisa wa kumzaa. Lakini nachoshangaa yani shemeji, nimenyanyua mguu wangu katika kuhangaika kwangu kuhusu mwanangu.
Wewe habari hizo kwakwambia nani?
Shemeji, sio kuwa nimemfikiria. Yaani mimi baada ninavyohangaika na mtoto, nimeenda kwa mganga ili mradi mwanangu nijue nini kinamhangaisha. Nimefika kwa mganga shemeji, nimemwona pacha yako kwa macho yangu mawili. Nimemwona hivi hivi kwenye kioo shemeji. Naumia.
Sasa hiyo kumwona kwenye kioo shemeji, waganga wengine mara nyingi wanakuwa matapeli. Simaanishi yote, wengine wanakuwa matapeli. Waganga wanafarakisha ndoa za watu, waganga jamii unaona zinakuwa hazielewani kwa sababu waganga, lakini waganga wao wanaagiza watu viungo vya binadamu. Sasa wewe unafikiri waganga watu wazuri? Sasa kiasi ambacho wale mazingaombe tu ambao wanaofanyisha mtu anaonekana kwenye kioo anafanya jambo fulani, anaroga, anaiba, unaona bwana, ili watu wakosane, lakini wao yao kupata hela yanakwenda. Kwa hilo jambo kama hilo shemeji usimfikirie. Yule hebu fikiria kwanza, yule Korongo ni mtoto wake wa kumzaa. Makamu wale, afu hadi amroge. Kama ampendi, kwa nini alimlea kinani kipindi chote kutoka mtoto mpaka anafikia pale? Hayo mambo hayo yaondoe kabisa shemeji, sio kweli.
Shemeji, mimi ndo ninachoshangaa mume wangu. Mwanangu kamkosea nini mpaka anaamua kumloga?
Shemeji, mimi nafikiri la muhimu hapo, la muhimu kwamba sisi tumshughulikie Biliji apone. Unaona, tumshughulikie Biliji apone, alafu mambo mengine yatakuwa yanafuata. Lakini swala la kusema kwamba Biliji yeye amerogwa na babake, hilo mimi nakataa. Wewe tufikiria kitu kingine chochote? Labda bangi.
Hapana, kwa sababu mwanangu mwenyewe nimemlea mwenyewe na yaani mwanangu akiamka asubuhi tu shamba, akiamka shamba. Lakini leo mwanangu ghafla tu. Mimi naumia hata kuongea nashindwa.
Basi mimi nafikiri wewe acha shemeji, mimi nitashughulikia jambo lako kuhusu mtoto apone. Mambo mengine yanazungumzika. La muhimu mtoto apone, si ndio? Mimi naona umechanganyikiwa kwa sababu mtoto hali yake iko vile na mwenyewe ulikuwa unamwamini, unamtegemea mwanao, imeshakuwa vile sasa. Labda lolote vile unaweza kusema. Mimi sikulaumu kwa hilo shemeji, sawa?
Shemeji, kwa hilo la kusema tuhangaike mtoto apone, hilo nashukuru shemeji kwa msaada wako, lakini kuhusu mume wangu hilo naamini kuwa ni yeye tu. Shemeji, mimi niko ndani.
Watoto lini?
Shughuli gani?
Si Biliji na Fau?
Tena afadhali nilivyokuona. Unajua mtu sana rafiki yangu. Kweli rafiki yangu mambo mengi umeyafanya. Mdogo wangu umefanya kila njia, umekabisha barazani ukaingia mpaka chumbani. Mke kaachwa kwa ajili yako. Hakuna haitoshi, mkeo kakupa nyumba kaukabidhi ukasimamie, umekutia bondi. Ipo ndugu yangu. Hayo ndo akili kweli.
Ni kweli sio akili.
Hai.
Lakini akili ulioifanya wewe, kumbe Fau na Biliji mtu na kaka yake. Si hapa tulikuwa tunajua muda wote kwamba Fau baba yake Msisili, kumbe Fau mwanao.
Semaje?
Kwa hiyo umeogopa wasioane.
Muogo. Safi ndugu yangu. Na akakwambia mimi mwanangu Fau.
Haya kama sio mwanao waoane basi Biliji na Fau. Kama sio mwanao waoane. Si unaogopa kuozesha mtu na kaka yake?
Mimi ngoja kwanza. Msisili ndugu yetu ambaye unamjua sasa itakuwaje mpaka
Sana kwa vile ndugu yetu sana. Kama kuna mtu hapa asikie na asikie.
muogo. Unajua maana unatupa.
Maana meupe haya.
Maana unatupa nakwambia.
Nakwambia mambo meupe haya.
Nakwambia hivi.
Si hafichi.
Mimi sio Fau babake Msisili sio mimi.
Kama hivyo waoane basi. Waoane.
Sasa mimi mwanangu sasa chizi, mwana wazimu yule. Sio mloga mibangi hiyo tunangu.
Umemloga Msisili asiolewe. Mibange ya wapi? Nenda zako huko. Watu tunajua hamna cha bangi wala kitu gani. Wewe umemloga mwanao, ndio nakwambia hivi.
Muogo. Unajua nakutai muogo.
Si wasioane.
Yule kapata ugonjwa sasa mibangi.
Nani? Muongo.
Yule mibangi.
Muongo sitaki. Bangi watu wangapi wanavuta? Watu chungu mzima wanavuta bangi. Nani?
Unaenda
Ninakufuata wewe. Tuende tuongee maneno mpaka ijulikane. Kama hukuniambia wale mtu na ndugu yake ndoa, unasemaje?
tuongee nini?
Chagua moja mawili.
Ndoa sio ndugu yake.
Wale mtu na ndugu yake sio ndugu ndoa basi.
Nasema hivi. Ndoa wapi? Wapi? Nani moyo?
Nani?
Nani moyo?
Biliji ya moyo fau.
Hata mtu mwendazimu atamwaje?
Cheleko, cheleko, cheleko. Watu wasikie. Cheleko, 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 cheleko.
Sasa unaenda.
Mwali kakua, mwali kakua.
Toka wapi?